Vigogo hao wamefikishwa mahakamani leo hii wakishtakiwa kwa makosa mawili ya matumizi mabaya ya madaraka na kuisababishia hasara taasisi hiyo ya shilingi milioni 17,817,000. Akisoma kesi hiyo, hakimu mkazi mwandamizi mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Mpanda Gospel Oga amesema washtakiwa wote wawili mnamo Novemba mosi mwaka huu wakiwa kazini kwa nia ovu walitumia madaraka vibaya kuajiri ajira mpya watu 37 pasipo maelekezo ya bodi, kinyume na kifungu cha 12 kidogo cha kwanza B na E cha sheria ya usambazaji maji na usafi wa mazingira ya mwaka 2019. Aidha, imedaiwa kuwa watuhumiwa hao walitenda kosa hilo kwa lengo la kujinufaisha wenyewe, na kosa la pili ni kuisababishia hasara mamlaka katika tarehe tofauti za mwezi Novemba mwaka 2022 wakiwa ofisi za MUWASA walishindwa kutumia vyeo vyao kwa weledi, hivyo kuisababishia hasara zaidi ya shilingi milioni 17. Watuhumiwa hao baada ya kusomewa mashtaka yao kwa mara ya kwanza wamekana, kisha dhamana kuwekwa wazi, ambapo Nyemba amekidhi vigezo na kuachiwa huru huku Wambali akirejeshwa lumande. Hata hivyo, hakimu Luoga kabla ya kuahirisha kesi hiyo amesema upelelezi umekamilika kisha kuahirishwa hadi tarehe 17 Januari 2023. Awali, naibu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Katavi Stuart Mwamkaya akizungumza na wanahabari amesema wamechukua hatua hiyo kutokana na kile walichokibaini.
Mtakumbuka tarehe 12 mwezi wa 12 Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa alitoa maelekezo wakati tulipokuwa kwenye kikao cha watumishi katika ukumbi wa Manispaa Katavi. Moja ya maelekezo ni kufanya uchunguzi kuhusiana na ndugu Hussein Salum Nyemba ambaye yeye ni mkurugenzi wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira MUWASA Mpanda. Lakini katika uchunguzi huo tuliofanya ikabainika, na ndio maana leo tumefungua kesi ambayo ni economic case namba 9 ya mwaka 2022. Kesi hii imehusisha watu wawili akiwemo Hussein Salum Nyemba ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa MUWASA, lakini pia Justin Selemani Wambali ambaye ni kaimu afisa utumishi. Mnaweza mkauliza ni kwa nini naye huyo ameingia, lakini maelekezo yalikuwa ni kumpeleka mahakamani au kuchunguza ishu ambazo zimefanywa na Hussein Salum Nyemba. Yeye huyo ameingia kwa sababu ni afisa utumishi na anawajibika. Tangu mwaka 2016 yeye alikuwa ni kaimu afisa utumishi wa MUWASA. Kwa hiyo ana responsibility hizo za kuweza kuwajibika kutokana na shauri ambayo tumelipeleka mahakamani kuhusiana na ajira ya watumishi 37 bila kufuata utaratibu.
Ikumbukwe kuwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wakati wa ziara yake mkoani Katavi alitoa agizo kwa TAKUKURU kuwachunguza mkurugenzi MUWASA na afisa ardhi wilaya ya Tanganyika baada ya kubaini dosari katika utendaji kazi wao. Kutoka hapa mkoani Katavi, Rebecca Kinyonyo, EATV.